Bana, karibu sana kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kama mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba umesha subscribe kwa kukliki sehemu ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia bila kusahau kukliki sehemu ambayo pameonyesha alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kipindi ambacho sisi tutakuwa tunaposti content na habari mbalimbali kupitia hapa Plus 255 Tanzania na nje tena ya Tanzania. Lakini moja kati ya story ambayo sasa hivi iko trending, lakini nimeamua kukuletea siku ya leo ni story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na wanawake wake wanne, ambao kuna baadhi ya wawili ambao wanapatana, lakini pia kuna wengine hawapatani kabisa, lakini pia kuna baadhi ya hao wawili ambao wanashare tabia na vipaji mbalimbali. Sasa hapa mimi nikiwa namzungumzia, kwanza tunaanza kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna ndiye mpenzi wake wa mwisho Diamond kutoka naye, na amebahatika kuzaa naye mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior, na katika watoto wote wa kiume Bwana Diamond Platnumz akaamua huyu kumpa jina la kwake yeye, kwa sababu tunajua kwamba Diamond anaitwa Nasib Abduli Ramadhani. Sasa hapa katika Tanasha Donna bana, Tanasha Donna inaonekana ni mpenzi ambaye wameachana na Diamond, lakini hawajachana na skendo nyingi sana, maneno mengi hayapo sawa. Lakini pia licha ya hivyo, Diamond amepata fursa ya kufanya naye ngoma huyu Tanasha Donna, ile ngoma ambayo inaitwa Wanaonagere, na of course ni ngoma ambayo iliwekwa katika YouTube channel ya Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha Donna inaonekana kwamba hapatani na wanawake wengine ambao Diamond ashawahi kuwa nao kimapenzi, nikimzungumzia Wema Sepetu, lakini pia bila kusahau Hamisa Mobetto na pia Zari the Boss Lady. Na kwa kweli hapatani kabisa na Zari the Boss Lady kwa kuwa yani hawa wote ni watu ambao wanakaa sehemu au nchi ambazo zipo karibu. Nazungumzia mmoja anakaa Uganda, lakini pia mmoja anakaa Kenya, japokuwa tu makazi ya Zari kwa sasa ni South Africa. Sasa hapa tu walikuwa wanarushiana vijembe, kuna muda walikuwa wanarushiana vijembe sana Diamond Platnumz, namaanisha kwamba Zari the Boss Lady na Tanasha Donna, kwamba Tanasha amemtoka huko amemfuata Diamond Platnumz, na pia Zari the Boss Lady akasema kwamba mtu unatoka kwenu leo mmedate, mmejiona kwenye mtandao, kesho yake unaenda ghetto kwa mwanaume. Lakini pia nilikuwa vijembe ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa anamtupia baby mama Tanasha. Lakini pia licha ya hapo pia Tanasha Donna hakuwa mtu wa kujibujibu vitu kama hivyo, lakini pia alikuwa anaposti kwenye Instagram, nikizungumzia kwenye Insta story, anazungumzia kwamba unbreakable relationship, kwamba yeye na Diamond hawezi kuachana. Lakini pia tukiendelea upande wa pili, kuna mgogoro mwingine ambao ulikuwepo na upo kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, na muda mwingi walikuwa hawa watu wanazozana katika mitandao ya kijamii huko Instagram. Wema Sepetu anamwambia Zari kwamba yeye ni mbibi nini, na baadhi ya voice note zikavuja kipindi ambapo walikuwa wanagombana kwenye kutumia mtandao wa WhatsApp. Umeona bana. Lakini pia tuachane na hayo. Lakini tukizungumzia Tanasha Donna pia haupatani na Wema Sepetu kwa sababu hawana story kabisa. Na kitu kingine tukimzungumzia Hamisa Mobetto, anaga story na Tanasha, lakini pia hanaga story na Zari the Boss Lady. Na uwaga huyu mdada ni sio mtu ambaye wa kusema sema au kwa chamana chamana sana katika mitandao ya kijamii, and of course tunatambua hilo na tunajua sana. Lakini kwa upande wa mdada Wema Sepetu, yeye bana, yani yeye kuchambana aachi. Na pia Zari the Boss Lady alisema jambo kubwa ambalo lilifanya yeye amwache Diamond Platnumz ni issue ambayo Diamond Platnumz akienda kwenye masherehe mbalimbali anakumbatiana na maex wake. Hapa nazungumzia, kama unakumbuka kipindi ambacho Mbosso Khan Mshedede alikuwa anatambulishwa rasmi kabisa Wasafi katika hiyo record label ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Wema Sepetu alikuwepo pale na Diamond alikuwa anakumbatiana sana na Wema Sepetu. Sasa hiki ikawa kikwazo kwa Zari the Boss kuona kama anamuaibisha au anamdhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa ukurasa wangu mimi ambao nataka nikufungulie siku ya leo kwambaje au wanawake wote wanne wa Diamond Platnumz au ambaye ameshawahi kupitia au kuwa nao katika mahusiano ni wawili tu ambao wanapatana. Namzungumzia hao wote wa Tanzania. Maanake wanasema kwamba Diamond Platnumz ameunganisha East Africa na maisha Kenya, Uganda na Tanzania. Ameunganisha kwa sababu Tanzania kuna Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia tukiangalia Uganda tuna Zari the Boss Lady, lakini Kenya tuna Tanasha Donna. Sasa katika hao wote wanne mastaa ambao Diamond Platnumz ameshawahi kuwapitia au kuwa nao katika safari ya kimapenzi, wawili tu ambao wanapatana, Tanasha na Wema Sepetu. Na tunaona kwamba namaanisha kwamba Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto, na tuliona kwamba Hamisa Mobetto alivaa nguo fulani na tukaangalia wiki ya pili Wema Sepetu naye akavaa, na of course Wema Sepetu alikuwa anamshin sana Hamisa Mobetto na wanapatana of course. Lakini pia kwa upande wa hao wanawake wa nchi nyingine hawapatani kabisa na hao wanawake wa Tanzania. Sasa tukasema kwamba kisa nini, mbona wapatani? Lakini pia Diamond Platnumz alifunguka kwamba ana mpango kuwachukua wale watoto wa South Africa na kuwaleta watoto wake wa Bongo wakae sehemu moja hata wiki moja, waje Tanzania ili waweze tu kuishi maisha kama ndugu, kwa sababu kuna leo na kesho kutwa, kwamba babao Diamond Platnumz hata kama akifariki au watoto waweze kujuana na wajue kama wao ni ndugu. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza Diamond Platnumz katika moja interview ambayo alikuwa amefanya pale katika kituo chake cha habari, namaanisha Wasafi FM na Wasafi TV. Lakini pia tukiachia na hapo, katika hao wanawake wote wanne ambao Diamond ameshawahi kuwa nao ni watatu ambao ameshawahi kuzaa nao, lakini Wema Sepetu hakubahatika kuzaa mtoto wote na Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi Wema Sepetu ana mtoto. Labda tu nikukumbushe, upande wa Tanzania Hamisa Mobetto amezaa na Diamond mtoto wa kiume ambaye anaitwa Dylan. Lakini pia tukizungumzia upande wa Zari the Boss Lady amezaa naye watoto wawili, ambao mtoto wa kwanza ni Latifa, Princess Tifa, na mtoto wa pili anajulikana kama Prince Nillan. Sawa, yani ni Nillan na Tifa, hao ni watoto ambao amemzalia Diamond Platnumz kwa upande Zari the Boss Lady, mdada kutoka pale Uganda, lakini kwa sasa makazi yake kamili yapo pale South Africa. Lakini pia tukimzungumzia Tanasha Donna kutoka pale Kenya, amezaa naye mtoto wa kiume ambaye anaitwa Naseeb Junior au Nasib. Na tunatambua kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ana watoto wa kiume watatu na mtoto wa kike mmoja, yani watoto ambao sisi tunawatambua sasa hivi na watu wengi wanawatambua ni yao, yani kwamba Zari the Boss Lady na watoto wawili wa Diamond Platnumz, Hamisa na mtoto mmoja, lakini pia na Tanasha Donna na mtoto mmoja, na mpaka sasa hivi natambua kwamba ana watoto wanne Diamond Platnumz. Lakini katika hao wote wazazi ambao wamezaa nao Diamond Platnumz, wanaopatana ni wawili tu, Wema Sepetu ambaye hajabahatika kupata mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, lakini hao wengine wa nchi zile zingine, yani kwamba Kenya na Uganda hawapatani na hawa wa Tanzania, lakini hawa wa Tanzania wanapatana. Sasa tunajiuliza kwa nini hawa wanapatana, au ndo kwa sababu sisi wa Tanzania tumeumbwa na roho ya ukarimu au na roho ya kusameana, na sijui tatizo ni nini. Lakini pia wewe unaweza ukatuambia kwamba unahisi tatizo ni nini mpaka sasa hivi hao wengine hawapatani kabisa, lakini pia Diamond Platnumz hawa wa Tanzania ambao walishawahi kuwa naye katika mahusiano wanapatana. Sasa hatujui, labda tu Diamond afanye nini ili hao wote waweze kupatana, kwa sababu tunajua kwamba wazazi ni wazazi na wote wameshapitia katika mwanaume mmoja ambao amebahatika kupata nao watoto, isipokuwa tu Wema Sepetu hakubahatika kupata mtoto na Diamond Platnumz. Lakini pia sasa hivi habari ambazo zinasemekana chini kwa chini kwamba Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wamerudiana, na hii hapa inathibitisha kwamba kwenye usiku wa Zuchu Diamond Platnumz alikuwa yupo ben sana na Wema Sepetu pamoja tu na Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto alikuwa amemkaba sana na alimkazia, yani kwamba anytime yuko naye. Yani kama Wema Sepetu na Hamisa Mobetto walikuwa wanashindana nani zaidi wa kucheza Diamond Platnumz. Lakini pia kwenye Sunday Live, Super Sunday Live ambayo show inarushwa pale Wasafi TV na Wasafi FM, of course wale washikaji ambao wapo kwenye The Switch, Hamisa Mobetto aliulizwa kwamba vipi utarudiana Diamond Platnumz kama akiacha zile mboyoyo zake, na akasema kwamba nao tunataka tulee familia yetu. Hamisa Mobetto hakujibu na akawa anajiumauma, na watu wanasema kwamba hawa wamerudiana. Sasa muda ni wa kwako, nenda katika comment section alafu tuandikie kwamba unahisi kama ni kweli wamerudiana au watarudiana. Maana Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama alipo basi laja. Mimi naitwa Shadi Romi kutoka hapa The Title, lakini cha msingi ambacho inabidi ukijua, make sure that umesubscribe, lakini pia umeshare, umeturn on notification kwa click ile button ambayo ina alama ya kengele ili kuweza kupata habari zetu na notification ambavyo tukiwa tunapost. Mimi na sign out.